Samia Scholarship. Lengo la ufadhili huu ni kuhamasisha wanafunzi kusoma masomo ya sayansi ili hatimaye taifa lipate rasilimali watu ya kutosha kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya nchi na watu wake. Kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, chama kiliahidi kwamba kitatumia mikakati maalum kwa ajili ya kuendeleza sayansi, teknolojia na elimu tiba hapa nchini. Mkakati huu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama, na tunajua nchi duniani zinaendelea, zinaweza zikajitegemea kwa sababu ya kuweza kumudu sayansi na teknolojia, na elimu tiba ni muhimu sana kwa ajili ya afya zetu. Leo tunarudi tena kutoa taarifa ya Samia Scholarship, kipindi ambacho wahitimu wa kidato cha sita wanachagua masomo ya kusoma vyuo vikuu. Kwa hiyo tunawaomba wanahabari mpeleke taarifa hizi ili wakumbuke kwamba kuna fursa hiyo ya kuweza kupata ufadhili wa 100% endapo wamefaulu vizuri sana katika masomo ya sayansi na endapo watataka kwenda kusoma masomo ya sayansi, teknolojia ni uhandisi, elimu tiba, hisabati, vyuo vikuu vya hapa nchini. Katika kutekeleza ufadhili wa Samia Scholarship kwa mwaka 2022-2023, serikali ilitenga jumla ya shilingi bilioni 3, ambapo jumla ya wanafunzi 636 walinufaika na ufadhili huo. Kati ya wanafunzi hao wa kike walikuwa ni wanafunzi 261 ambao ni 41%, na wa kiume walikuwa wanafunzi 375 ambao ni 59%. Najua vile vile wanafunzi 12 wenye mahitaji maalum walifanyiwa tathmini peke yao na wenyewe wamenufaika na Samia Scholarship. Wanafunzi hao walidahiliwa na kusajiliwa katika taasisi 18 za elimu ya juu kikiwemo Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, yani MUHAS. Na sisi leo tumekuja kutangaza hapa MUHAS kwa sababu sasa hivi MUHAS inaanza kung'ara sana na kuonekana kama chuo kikuu bora katika ukanda wetu huu. Ndugu wanahabari, katika mwaka wa 2023-2024 serikali inatarajia kutoa ufadhili kwa wahitimu wa kidato cha sita tena wapatao 640, ambapo jumla ya shilingi bilioni 6.7 zimetengwa kwa ajili ya kugharamia wanufaika wale ambao wanaendelea na masomo baada ya kuingia mwaka wa kwanza na hao wapya ambao wataanza kusoma ambao tunakisia watafikia wanafunzi 640, na hivyo kufanya jumla ya wanufaika wa Samia Scholarship ambao watakuwa vyuoni watakuwa ni wanafunzi 1276. Napenda kusisitiza kuwa ufadhili huu ni kwa masomo ya shahada ya kwanza kwa wanafunzi waliopata ufaulu wa juu katika mitihani ya kidato cha sita kwa mwaka 2023, mitihani ambayo itakuwa imeendeshwa na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA, na katika tahsusi za sayansi kama zilivyoainishwa hapo juu.
Sasa napenda ni wataarifu Watanzania kwamba Samia Scholarship inagharamia kwa 100% masomo ya chuo kikuu kwa wanafunzi ambao wamepata ufadhili katika fani ambazo Mheshimiwa Waziri amezitaja, ambazo ni uhandisi, teknolojia, hisabati na tiba. Ufadhili huu utazingatia viwango na miongozo ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu na utagharamia maeneo yafuatayo. Ufadhili huu utahusisha ada ya mafunzo, posho ya chakula na malazi, na sote tunajua Mheshimiwa Rais alishaongeza posho hii. Sasa hivi kila mwanafunzi atakuwa anapata 10,000 kwa siku. Pia ufadhili huu utahusisha posho ya vitabu na viandikia, itahusisha mahitaji maalum ya vitivo, itahusisha mafunzo kwa vitendo, utafiti, vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum pamoja na bima ya afya.
Maombi ya Samia Scholarship yatawasilishwa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa njia ya mtandao. Tovuti hii ni maarufu sana kwa sababu wanafunzi wengi wanatumia kuomba mikopo. Pia Samia Scholarship itaombwa kupitia tovuti hiyo kuanzia Jumatatu Septemba 25 mwaka 2023. Maombi hayo yataanza kupokelewa kuanzia tarehe 25 Septemba 2023. Hii inatokana na ukweli kwamba katika kipindi hicho kila mwanafunzi atakuwa ameshapata udahili katika chuo cha elimu ya juu. Wizara inawahamasisha wanafunzi wote kuomba kama vile ambavyo waziri ameelekeza. Majina yao ambao wana qualify kuingia kupata Samia Scholarship yatatangazwa katika tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na baada ya hapo, baada ya kupata udahili, wataweza kuomba kupitia tovuti ya Bodi ya Mikopo. Kwa hiyo wizara inawaelekeza wanafunzi kuzingatia tarehe hizo, lakini pia kuwahamasisha kuendelea kujiimarisha katika masomo ya sayansi na hatimaye kujiunga katika programs ambazo zitawafanya wanufaike na ufadhili huu kupitia Samia Scholarship. Tunapenda kuwataarifu Watanzania kwamba utaratibu huu upo na ni endelevu. Tulianza utaratibu huu mwaka jana na tutaendelea kufanya hivyo mpaka wakati ambako tutakuwa tunaona hali ya wataalamu katika sekta hizi tulizozitaja basi imeweza kufika katika idadi inayotakiwa. Tunajua huenda sio katika miaka michache, lakini tunajua pia kutakuwa na mahitaji mengine katika miaka inayokuja kulingana na miradi mbalimbali na programu za kimaendeleo za nchi yetu. Tunafahamu kwamba mahitaji ya scholarship kwenye maeneo mahususi ya kimkakati katika nchi yetu yataendelea kuwepo na serikali yetu imejizatiti kuendelea kuyasapoti maeneo hayo.